Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ukweli ni kwamba kama mlivyoona, tumekuja hapa Masjid Nur leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tumekuja viongozi wa BAKWATA mkoa, viongozi wa BAKWATA wilaya Nyamagana chini ya Sheikh Ramadhani Ndaki Athman, baraza la mashehe mkoa. Tumekuja viongozi wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith Mzee Mchola, na viongozi wa kata na waumini ambao ni wapenzi wa baraza. Kilichotuleta, tumekuja kuutangaza msikiti huu wa Nur kwamba ni msikiti kwanza uko chini ya BAKWATA kwa mujibu wa hati yake. Hizi ndio hati iliyoko tulionayo na iliyoko kwenye vyombo mbalimbali vinavyosimamia ardhi nchini, ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini unasimamiwa na BAKWATA. Lakini kwa muda sasa kumekuwa na watu ambao wanaoendesha hapa na kusimamia. Hili alikuwa jambo baya. Lakini sasa tuna mahitaji nao msikiti huu. Mahitaji tulionao, lazima tuwe na msikiti wa wilaya ambao uko mjini kama hivi. Na kwa kuwa huu ni msikiti wa BAKWATA, nimekuja kama shekhe wa mkoa kutangaza rasmi kwamba huu msikiti sasa utakuwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo tumewatangazia Waislamu na uongozi unayo taarifa. Sasa kama mlivyoona, kilichotokea ni mtu mmoja kuleta karatasi, anadai ile karatasi imezuia, lakini tulivyosoma ile karatasi maelekezo yake inaonyesha kwamba msikiti huu ubakie katika hali yake ile ile. Yani yale yaliyoko kwenye kiwanja hichi kitalu namba 26 ibakie katika hali yake ile ile. Sasa mtu yote hata asokuwa na akili ashafahamu kwamba ibakie katika hali ile ile. Hali gani? Hali ya umiliki, hali ya uendeshaji. Umiliki wake msikiti huko chini ya BAKWATA, kwa ibakie kwenye hali ile ile ya kumilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa tu tahadhari kwamba yule anayeona kwamba hili tuliloliamua hapa alikuwa sawa, basi aweza kwenda mahakamani kupinga, kwa sababu mahakama ndio chombo kinachotoa haki. Lakini kama unaona kuna fujo imefanywa, nenda polisi. Polisi wataweza kuhimili kuzuia hiyo fujo. Lakini katu mtu asitarajie BAKWATA hii ambayo tunaiongoza sisi kwamba tutaweza kwenda kulalamika polisi kwa jambo ambalo ni haki yetu. Nimewapa mfano pale ndani. Yaani wewe una nyumba yako unataka kwenda kulala, alafu unapiga kwanza simu polisi. Polisi, nataka kwenda nikulala, nikalale. Hiyo haiwezekani. Yaani sio BAKWATA hii. Hii ni BAKWATA ya watu wanaojitambua, BAKWATA iliyo chini yangu, lakini chini ya Al-Allama An-Nihiriri Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mufti Tanzania. Hatuwezi kuwa na BAKWATA nyonge kwamba mali yake bado inaendelea kuomba na kulalamika. Hapana. Na tumekuja hapa kuwafahamisha waumini kwanza wewe watulivu, tutaswalisha hapa, tutaendesha ibada, tutaendesha darasa zote. Lakini pia tumewapa tahadhari ya pili kwamba kuna baadhi ya mali zinamilikiwa na msikiti wetu huu. Na mali hizo sasa tunaweka utaratibu maalum wa kwenda kuzisimamia na kuwa karibu nazo sasa. Hatuwezi kuwa watu wa kulalamika tu, hatuna wakati kumbe vitu vipo na wamejikusanya watu wachache wanasema ni vitu vyao. Na wakati huo huo mtu anakwenda anakimbia kule anasajili taasisi, anasema the registered trustee of Masjid Nur, lakini anaisajili hiyo taasisi chini ya kiwanja kwa namba ya kiwanja cha BAKWATA. Na watu wa RITA, na hapa nipaze sauti ya kulalamika, watu wa RITA wanamsajili mtu ambaye usajili wake unaonekana huko chini ya kiwanja cha mtu mwingine. Yaani unawezaje kupewa huo usajili? Sasa kama wewe una Masjid Nur yako, so hii hapa labda iko Buhongwa au iko Pasiansi, lakini hii hapa iko chini ya BAKWATA. Kwa hiyo chochote ambacho kinanasibiana na msikiti Nuru huu ni cha BAKWATA, kwa sababu hati yetu ya umiliki wa ardhi inasoma Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na kwa watu wa Mwanza wenyeji, wazawa, wazalendo wa mji huu wanafahamu msikiti huu ni msikiti wa BAKWATA ukiendeshwa kwa akida za BAKWATA toka wazee wetu. Ni mambo yamekuja kubadilika juzi hapa, ndio yanabadilishwa kuletwa kuswalishwa kwa taratibu zingine. Hakuna uradi, hakuna tahalili, hakuna salatu ala nabi. Hatuwezi kukubali kuendelea na mambo kama hayo. Huu ni msikiti wa BAKWATA utaendeshwa.
Kwa taratibu za BAKWATA utamilikiwa na BAKWATA na hali itabaki kuwa hivyo. Yule ambaye anaona haikutendwa haki, milango iko wazi ya kisheria, aende mahakamani, tukutane mahakamani, atoe dokumenti zake na sisi tutoe dokumenti zetu. Yeye aonyeshe umiliki, anamiliki kwa dokumenti gani, na sisi tuonyeshe tunamiliki kwa dokumenti gani. Hatuwezi kusema innamal masajida lillah, misikiti ni kwa ajili ya Mungu. Basi Mungu alikuja kujenga? Mungu alituelekeza sisi tujenge, lakini na watu wanaomiliki. Nani anamiliki? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, sio vinginevyo. Wewe umesajili taasisi yako, fine. Nchi ina uhuru wa kusajili taasisi, kuamini dini unayotaka. Wewe endesha Masjid Nuru yako, the Registered Trustee of Masjid Nur, iendeshe, iko wapi? Lakini kama ni hii hapa, hii hapa ya BAKWATA, kama iko Pasiansi, iko Ilemela, iko Buhongwa, fine, hakuna shida. Lakini niwaombe tu Waislamu tuendelee kuwa watulivu, na hapa tumeacha uongozi, na uongozi wetu utaongozwa na Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, Sheikh wa wilaya, na baraza la mashekhe wilaya limemteua Sheikh Musa Rajab, yeye atakuwa imamu na tumemtangaza leo hapa. Lakini shekhe wa kata Sheikh Hija Faizi Kilolo na kamati yake watasimamia kwa karibu kamati ile ya kata. Na ombi langu ni kwa waumini tuendelee kuwa watulivu kwenye kipindi hichi. Ni lazima sisi tuwe wa kwanza kuonyesha ukomavu katika kuendea mambo, kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kuwepo, tusivunje amani, tuwe watu wa mwisho kumnyoshea mtu mkono na isifike huko. Tumuombe Mungu atupe taufiki, kwa sababu nimewaambia hapa sisi tutalinda mali za baraza kwa hali yoyote. Ukija kistaarabu tutakwenda kistaarabu, ukija kinguvu tutakwenda kinguvu, ukija kisheria tutakwenda kisheria. BAKWATA hii sio BAKWATA ya kuchezea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Mikidadi Hussein Bawili ambaye ndio katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Nyamagana. Ndugu zanguni, nataka ifahamike kuwa kwamba siku zote kwamba maendeleo hayawezi akaondoa asili, kwa maana kwamba asili ya Masjid Nuru, asili za wakfu zote za Manuru ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo leo rasmi tumekuja kuchukua vitu vyetu. Kwa hiyo hao wote ambao unaona, kwa mfano kuna kijana mmoja anaitwa Mwamba. Mwamba ni mtu ambaye amewekwa bure katika nyumba hizi za wakfu. Kwa hiyo ukiona vurugu ile ambayo anaitoa na kutoa kashfa na matusi, kwamba anatetea kwamba namna gani ambavyo atakavyoishi baada ya kuondolewa katika nyumba hizi za wakfu. Kwa hiyo naitangazia jamii kwamba ifahamu kuwa kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania leo tarehe 2 siku ya Jumamosi tumekuja kuchukua mali zetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.